Uchawi wa kombe. Waswahili wanaita kombe, lakini Ibilisi aliiga toka kwa Bwana.
Kombe.
Nukta.
Ndio.
Kumbuka ya kwamba shetani hufanya mambo mengi kuwafunga watu kama fotokopi kwa kuiga vitu vya kimungu. Nukta. Kitabu cha Hesabu sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Fungua semi. Hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza mkato. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya mkato: Bwana na akufanye wewe uwe laana na kiapo kati ya watu wako mkato. Hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza mkato, na tumbo lako kuvimba nukta mkato, na maji yaletayo laana yatakuingia matumboni mwako mkato, na kukuvimbisha tumbo mkato, na kukupoozesha paja lako nukta mkato. Na mwanamke ataitika mkato, amina mkato, amina nukta. Kisha kuhani ataziandika laana hizo ndani ya kitabu mkato, na kuzifuta katika maji ya uchungu nukta mkato. Kisha atamnywesha mwanamke hayo maji ya uchungu yaletayo laana nukta mkato, nayo maji yaletayo laana yataingia ndani yake mkato, nayo yatageuka kuwa uchungu nukta. Funga semi. Maji haya alipewa mtu aliyetenda dhambi
Aliyetenda nini? Dhambi.
kwa ajili ya kumwapisha juu ya dhambi yake nukta. Kama ametenda kweli, madhara makubwa yalimpata nukta. Mara nyingi tumekuwa tukienenda kwenye vyakula au vinywaji vya jumuiya bila kujua kusudi la siri la walimwengu nukta. Uchawi huu ni pale unaponyweshwa kitu kimenenewa manuizo ya kichawi ili kuharibu utaratibu wa maisha yako nukta. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Fungua semi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi nukta mkato, na wao waupendao watakula matunda yake nukta. Funga semi. Unakunywa soda ina manuizo,
Kumbe soda na yenyewe inaweza ikawekewa.
maneno ya kichawi.
Ndio.
Unakunywa pombe ndotoni na wewe si mlevi.
Ndio. Hujawahi acha kupiga kinywaji, lakini leo unasema kabisa nimeota na kunywa konyagi. Hii konyagi yenyewe umeijuaje mwenzetu?
Hapo sasa.
Na umejuaje kama inaitwa konyagi?
Ndio, ndio.
Kumbe katika ulimwengu wa roho walishakugeuza wewe ni kalevi.
Amina. Yes.
Hapa hivi ni mtakatifu, ila kwenye ulimwengu wa roho unapiga za kienyeji, alafu unakuja kuflash na bia ya kiwandani.
Ndio. Amina. Kabisa, kabisa.
Unaota unakunywa damu za watu. Unashiriki sherehe za matambiko na kunywa pombe.
Ndio.
Unakula chakula kumbe kina maneno ya laana. Tumeishia kuharibikiwa katika ndoa kwa kunyweshwa wake zetu au waume zetu maji yaliyotoka kwa waganga, au unaambiwa changanya huu unga na maji ya kunywa au soda au pikia kwenye chakula mume wako akupende sana nukta. Moja.
Wivu, wivu huo. Wivu ni mbaya.
Amina. Moja.
Ndio.
Wakikunywesha maji haya unakuwa mtaalamu sana wa kupigwa bumbuazi katika ibada, hasa inapoanza wakati wa mahubiri ya neno la Mungu nukta. Ni lazima usinzie.
Bumbuazi hilo. Uchawi wa kombe, wala kutengenezea maji.
Ndio. Amina.
Baada ya kutengeneza maji, wanachukua karatasi,
Amina. Ndio. Yes.
kinaandikwa laana, laana mbalimbali, asizae, avimbe tumbo, apooze, apate mauti, afe, laana zote, aharibikiwe, afilisike, Aishiwe, achoke, akimbie, aache mke wake, aache mume wake, watoto wake wafe.
Amina. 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 Ndio. Oh. Amina. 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 Ndio. Amina. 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 Ndio.
Yanaandikwa laana nyingi kwenye hicho kitabu, na kisha huyo kuhani atakifuta yale maandishi ndani ya maji ya uchungu.
Amina. Amina. Yes. Amina. Amina.
Maana yake anakizamisha kitabu ndani ya yale maji.
Amina. Ndio.
Akikitoa kitabu kimefutika, hakina maandishi.
Yes. Amina. Amina.
Yale maandishi yamezama kwenye maji, yamebaki kwenye maji.
Oh. Yamezama. Ndio.
Shetani akatengeneza fotokopi, akakopi, akatengeneza kitu kinaitwa kombe.
Ndio. Ndio. Oh. Amina.
Kwa hiyo inapotengenezwa ni kwa ajili ya mabaya yampate mtu.
Amina. Kabisa.
Leo hii watu wanakunywa kwa hiari yao wenyewe, wanalitafuta wenyewe, wanamimina, wanaweka, na wakiandika maandishi hawanaweka kwenye lugha ambayo hawijui, wanaandika kwa lugha usiyoitambua.
Leo Amina. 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 Oh. Oh. Amina. Ndio. Kabisa. Ndio.
Kumbe nyuma ya pazia ni laana, ni uharibifu, ni mauti, ni kufilisika.
Oh. Amina. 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 Ndio.
Unaipokea, unasema amina.
Oh.
Baada ya kunywa, matokeo yanaanza.
Amina. Amina.
Yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki ni machache.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Anamwambia hivi, hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza na tumbo lako kuvimba, na maji yaletayo laana yatakuingia matumboni mwako na kuvimba tumbo na kupoozesha paja lako.
Ndio.
Mwanamke ataitikia amen, amen, pasipo kujua ya kwamba haya mambo ni ya katika ulimwengu wa roho, yanaenda kutokea, yanaenda kufanyika.
Yes. Yes. Yes.
Unapoenda kuchukua kombe, maana yake kuna maneno yametamkwa, kuna maneno yamenuiziwa, na wewe unasema amina.
Amina. Ndio. Ndio.
Na kama ana utaratibu wa kwake, yapo maneno ya sirini ambayo hawezi kukwambia.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Wewe utadhani ya kwamba nikiweka hii nitampa mume wangu na yeye atakuwa ananisikiliza tu mimi.
Amina. Amina. Amina.
Ukadhani ya kwamba baada ya hapo atakuwa anakusikiliza tu wewe, atakuwa anakufuata tu wewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Kumbe nyuma ya pazia kuna mambo yameandikwa na yule mganga mtaalamu anayejua hii formula, yanaanza kumpata mume wako na wewe yanakupata.
Amen. Yes. Ni kweli kabisa.
Ndio hii kuvimba tumbo, kupooza, unaanza kuona ndoa yenyewe inaanza kukinai.
Ndio, ndio.
Mbona jana nimempa maji, maji matamu, na wanaweza wakakuchanganyia hapo hata na soda ili uyaone ni matamu, kumbe nyuma yake ni maji machungu, maji mabaya, maji ya uharibifu.
Ndio. Ndio. Oh. Ndio. Kabisa kabisa. Amina.